Atasimama sio?
Ataka ana kisa huyo, ananiambia nikitoe huyo. Omi anikumbusha kisa cha baba ya watoto. Sijui nikizungumza hivi itafahamika. Yule ndege usiku ambaye tunamwita Owl, O-W-L. Huyu tuna itikadi sisi, kozi moja ya kuwa sisi tuna hofu. Akilia usiku akiwa yuko juu ya paa, basi huyu ndege huwa amdhuru mtoto ndani. Itikadi zetu sisi, ana sauti huwa yualia yule. Sasa ilitokezea mimi niko Malindi, nimekuzwa na itikadi hiyo mimi, na kwetu sote twajua huyu akilia huyu mtoto hana chake tu. Sasa pale mahali ambapo mimi naishi akawa yuwaje yule baba ya watoto. Sasa kawaida yule huwa wamtengezea sanamu, wamvisha na chepeyu, halafu wamweka kule kwenye sakafu wewe. Sasa akija yule aona kuna mtu, kumbe enda zake. Sasa nkaanza kutengeza yule sanamu. Nasema hofu inapomgia mtu unafanya mambo ambayo hujui kama saa nyingine washirikisha wewe. Sasa nikamtengeza tayari, shamvisha kofia, sasa ndamwangika sasa. Sasa nikajiuliza mimi, huyo amlinde mtoto nani? Wewe ina maana huyu sanamu ndio amtunzae mtoto wako huyu, ulinzi wote huko kwa huyu sanamu, na unamtengeza mwenyewe. Sasa hofu ikiingia mtu, nikamtukua yule sanamu nikamkanda kando, nikamkata kata, nikamweka kando. Usiku akaja yule baba ya watoto, akija nikamwambia, angalia, let's make a deal sasa. Mimi sanamu simtoi, na wewe mtoto ndiye huyu, hebu fanya hilo uwezalo, sina haja kumfita ndani sasa. Huyu hapa nikamweka kwenye balkoni, haina haja kibe cha kujifita hapa. Sasa hofu inakupelekea wewe una mpaka vangia kwenye shirki, wewe hujui hayo mambo ataya kufanywa na mtu yamfanywa na mimi. Kwa hivyo hii ndio kitu, na visa vingi viko ambapo sisi tumekuzwa na fia, lakini wakati haukuruhusu. Nataka mpisha Coach Omi Jamal Aidarus pia kidogo, na wao nataka pia wachangie katika klasi yetu ya leo insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada iliyozungumzwa wallahi ni nzuri, hata kusema kuongeza maneno mawili matatu naona kama tunaharibu yale yaliyozungumzwa hapo, isipokuwa kitu ambacho twahimizana, kila mtu hakosi rafiki maskani, na faida kama hizi usikubali upate peke yako, mshike mwenzako. Najua tukikaa maskani si chini watu watano au watu wa sita, si chini ya watu watano au wa sita. Ni aibu sana kuja msikitini peke yako ikiwa umemwacha sahibi yako. Tuhimizane kama tunavyohimizana katika mambo mabaya maskani, basi tuhimizane pia katika mambo mazuri ya kuletana msikitini. Kuna faida nyingi, na kama Babu Ali anavyosema, haya maneno yalikuwa yamelenga vijana, lakini naona waliokuwa watu wazima labda wamefaidika na mambo mingi. Saa nyingine unakuwa una swali unataka kuuliza ili upate jawabu, lakini katika zile zile topics zinazozungumzwa waona lile swali lako limeulizwa pale na swali lako likajibiwa pale, hata mada ikimalizika wewe huna swali tena la kuuliza. Kwa hivyo tumshukuru mzee wetu kwa kutupa faida, na inshallah tuhimizane vijana, faida ziko. Kama Abu Huraira nadhani alisema Mtume agawanyiza urathi kule, Masahaba wakakimbia msikitini, wakifika mwana mtume yuwasomesha. Watakwambia wewe tuambia mtume aganyiza urathi, tukifika kumbe yuko msikitini yuwasomesha. Wao walitegemea urathi mali, lakini urathi ni elimu. Kwa hivyo tuhimizane vijana, tusikose kuja katika klasi kama hizi na tushikane mikono na wenzetu. Shukran wa jazakallah khair.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, kwa sababu ya wakati sitotaka kusema kwamba nitaongeza katika maneno aliyozungumza Ustadh Babu Ali, isipokuwa kuna contribution kidogo na mimi nataka kufanya katika hili funzo kuhusu fear. Kwanza, another quote ambayo yasema, if we want to define fear, F-E-A-R, forget everything and relax. Ndo pale pale Ustadh Babu Ali akatuambia jambo la kwanza ukipatikana na fear, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, moyo wapata kutulia. Na kuna siku tulizungumza kuhusu procrastination. Fear iko directly linked pia na procrastination. Procrastination tulisema ndio biggest ingredient yakiwa wataka kuwa unsuccessful in this life, kuwa procrastinator, yani kesho kesho kesho. Na pia hii fear, ikiwa utaogopa kila kitu, you will procrastinate. Watu wengine wa procrastinate kwa sababu they have fear inside them. Madamu jambo ni la kheri, madamu jambo ni jambo jema, jambo zuri, basi do it, do not fear. Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo yako yatanyoka. Hapo Ustadh Babu Ali aliponiambia kwamba mimi na Coach Omi tutazungumza kidogo, fear knocked on my door. Lakini alhamdulillah, the small faith ambayo tuko nayo, Mwenyezi Mungu atukuze katika imani sote, nikaweza alhamdulillah kuweza kusimama hapa. Na one thing, kabla kuja hapa nilikuwa na expect kwamba Ustadh Babu Ali pengine atanipatia nafasi kuzungumza, na last time tulipokuwa nazungumza nikamwambia Ustadh Babu Ali kuna quote ninasahau kuisema from kitabu kimoja ambacho anipatia yeye, kitabu cha kudevelop your public speaking skills. Katika hicho kitabu yasema, I'd rather go half naked than unprepared for my speech. Yeye yuko tayari aje mbele ya watu nusu uchi kuliko kuwa prepared for his speech. Kwa hivyo let's be prepared. Jambo lolote, we are the upcoming leaders. Sisi ndio viongozi, si wa kesho, wa sasa. Kwa haya machache nashukuru kwa hii nafasi, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu ala alhabib. Nimesimama hapa kuwashukuru tena ndugu zetu Sheikh Babu Ali na timu yake kuacha makazi zao na shughuli zao kuja kutupa mawaidha katika Masjid Musa. Lakini na sisi pia watu wa Masjid Musa pia tuomba radhi, twasikitika sana kuwa watoto wetu wa mtaani hatuwaoni kwenye mhadhara kama hizi. Ni kitu ya kusikitisha, ambapo kwamba leo sisi tulikuwa tu expect watoto nusu ya masjid hapa ni watoto wetu wa mtaani waje wafaidike kwa maudhui kama hizi, lakini lilasaf watoto wetu wako wapi? Wazee, ndugu zangu, tufanye hima, tufanye bidii, tulete watoto wetu ili wapate kufaidika katika mhadhara kama hizi. Ni jambo ambalo sisi pia tuona vibaya, yani kuona turnout kama hii ya watoto iko chini sana, na sababu nitaipelekea kwa wazee.
Twaomba inshallah tufanye bidii katika mhadhara zitakaokuja, tulete watoto wapate kufaidika na mawaidha. Nashukuru tena Sheikh Babu Ali kwa kuja kutupa mawaidha na subject ya leo, mashallah, hata sijui niseme vipi, lakini ni subject ambayo imepangika na imefahamika. Na twaomba wale watu ambao hawakuhudhuria leo wafaidike katika YouTube, waisikize mawaidha yeye iliyotolewa leo. Jazakallah khair, na jaza yako iko kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo paka nko haji.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.